Habari za kwako?
Salama, ni muda kidogo hatujaonana.
Ni kweli, yapata kama wiki mbili hivi sasa.
Kuelekea dabi sasa, tumekuja hapa ijapokuwa michezo miwili ya nyuma ambayo mliamua mtie kambi Dodoma, mmeibuka na alama 4 pekee, ikiwa dhamira yenu ni kuondoka na alama 6. Mchezo wa jana uliutazama ulikuwa mchezo wa namna gani kwa upande wako?
Mchezo wa jana nataka kusema sisi kwetu ulikuwa ni mchezo wa ovyo kwa hasa kwa mpinzani wetu, kwa mwenyeji. Kwa mwenyeji hakutufanyia fair. Wamefanya vitu vya ajabu kabisa, ni kama kampeni ya mkoa. Sawa, kama kampeni ya mkoa, na kwa sababu timu ile inaendeshwa na waziri na waziri yule ni mjumbe ndani ya klabu ya Yanga. Sawa, tunaona ni kampeni za wazi zilikuwa zinafanyika. Unaona kabisa hata madaktari wa hospitali jana wanaacha kutibu watu, wanakwenda viwanjani kwenda kutucheleweshea mchezo.
Kwa hiyo ni wazi
Hawakuwa fair kabisa, lakini sisi tunasema wanajisumbua kampeni zao wanazotumwa na Yanga. Sawa, tutapigana kwenye ligi mpaka mwisho.
kwamba
Tutaona hizi kampeni zao wanazotumwa na watu wa Yanga, na mjumbe wa Yanga ndio waziri anaendesha ile timu. Sawa sawa, na madaktari aliowatumia jana kutuchelewesha kwenye kiwanjani, kwenda kuchelewesha watoto wanashindwa kuleta mipira haraka, wao wenyewe wanaanguka anguka ovyo, lakini haiwasaidii. Simba bado ni timu kubwa.
kumbe mchezo wa jana waliucheza pia,
Ni ovyo ovyo kabisa, ovyo kabisa. Wameshiriki, ni mchezo ovyo kabisa. Wote mmeona. Ile yote ni kutufanyia tu fitna sisi ili tuweze kushindwa. Naam? Ya, hukuona waziri ni mjumbe wa timu ile. Waziri anayeendesha timu ya Dodoma, nafikiri mnamjua. Na ni waziri ni mjumbe ndani ya klabu ya Yanga. Wote mnamjua. Haina sababu kumtaja jina. Sawa sawa. Na mnaona kabisa hata madaktari walichokifanya jana. Kwa mara ya kwanza nimezaliwa sasa hivi na karibia karibu ni miaka 50 nao. Sawa, sijawahi kuona kitu kama kilichofanyika jana pale. Madaktari kufanya upuzi kama ule pale. Kuingia kiwanjani wanachelewesha mchezo. Magalo ni kutumwa. Yale ni maagizo, fanyeni hivi.
Ikiwa ni mchezo
Wanaingia kwenye mfumo.
wa mwisho kuelekea dabi, mnapata sare, inatoa maono gani kuelekea mchezo wa dabi sasa?
Hiyo haijalishi kutoa sare au kufungwa jana, haijalishi kwamba pengine nitafungwa dabi. Siku ya dabi nyingine na jana imekuwa siku nyingine. Sawa sawa. Na mmeona mafirigisho yaliokuwa jana. Tunakwenda kwenye dabi, kila mtu anakwenda kushtaki, kila mtu anakwenda kutafuta point 3. Wao wanakwenda kutafuta point 3 na sisi tunakwenda kutafuta point 3. Wala haina shida. Sawa, unaweza ukafungwa hii ukashinda dabi.
Pamoja na hayo na sare ambayo mlipata siku ya jana, watu wamekuwa wakisifu kikosi chenu kwamba mmecheza vizuri na mmezidi kuimarika. Je, wewe umelitazama ile, umeliona?
Jana tumecheza vizuri sana. Bahati tunasema ikuwa yetu. Japo na mafirigisho yote, sema bahati ikuwa yetu. Kwa sababu tumepata mipira mingi imekwenda langoni, lakini ikawa inagonga nguzo inarudi. Tunasema kuna kila siku mtu, kuna siku naamka na bahati na kuna siku nikawa bahati sio yako. Kwa hiyo tunasema tunajiandaa, lile limekwisha, tunajiandaa na mchezo wa dabi Jumapili. Tukutane Unguja.
Pamoja na hayo ni mpinzani wenu ambaye ni Young Africans siku ya jana mlitazama kama atakuwa na mchezo mgumu dhidi ya JKT, ila mechi ile imeisha kwa goli 5, ambapo ni matokeo mazuri kuelekea dabi. Pengine kuna lolote amelipanga baya juu yenu?
Sisi tunasema kwa kuwafunga goli 5 JKT, wala sisi haitujalishi. Haitujalishi. Sawa. JKT ni JKT na sisi ni Simba Sports Club. Sawa, sisi wote ni wakubwa. Sisi wote tunakwenda kucheza mchezo wa kikubwa. Sawa? Hapa Guantanamo Bay waliposema wao uwanja wa Amani. Wala hiyo haitujalishi sisi. Pengine ingekuwa ni timu ndogo ndio ingeweza kuitisha sababu ile kamfunga goli 5, lakini sisi haitujalishi. Tunakwenda kupiga mpira wa kikubwa. Twende tu tukaonana Jumapili.
Mara 6 mfululizo Young Africans anapata matokeo mazuri dhidi yako. Ilo aliwapi mashaka hata kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili?
Haijalishi hata ingekuwa mara 10 haijalishi. Haijalishi ingekuwa mara 10.
Mko tayari?
Tunakwenda kuwafunga kesho kutwa.
Na
Jumapili tunakwenda kuwafunga. Haina shida, tunakwenda kuwafunga.
kwamba aina ya kikosi chenu saizi kimeimarika kiasi hicho.
Na imani na wenyewe umekiona jana. Kikosi kicho mchezo kadi siku hadi siku zinavyokwenda, Simba inabadilika. Simba inabadilika. Sio ile akina Chazi au sio ile akina Mukwala. Sawa?
Na katika eneo la ushambuliaji tumeona mmepoteza, tuseme mmepoteza kwa sababu Jonathan Sowah ametolewa katika mipango ya mechi inayofuata na mechi za mbeleni. Tupo na Selemani Mwalimu ambaye tumeona tukio alilofanya jana ambalo sio la kiungwana, pengine adhabu yoyote inaweza ikatoka kwa upande wake, na ikitokea adhabu imetoka, mtaathirika kwa upande gani kuelekea michezo inayofuata?
Tutakwenda kucheza mpira, haina shida. Simba ina wachezaji wengi kwa sababu tunajua kabisa zile ni kampeni zinazofanywa. Mmeona wenyewe mchezaji yule wa Kikongo ameonyesha vitu vya ajabu kabisa, na bado hata baada ya lile tukio akaendelea kufanya vitu kumgasi yule mtu, na bado refa hakuchukua hatua yoyote ile. Sawa, sisi tunaona hizi ni fitna zinazofanywa, lakini hatutajali. Simba imesajili wachezaji 30, tutakwenda kupiga na Yanga, haina shida.
Ino Loemba siku ya jana kila mtu amekuwa akimsifu kwamba ni namba 10 ya kisasa, pasi zake zina uhatari. Umelitazama hilo wewe binafsi?
Alimeonekana, kila mtu ameona. Tunasema asikuwa na macho
Mwenye macho
mwenye macho ambi tazama, kila mtu ameona jana mwenyewe. Sawa, anazidi kuiva. Na hapa nafikiri kwenye timu hajafika hata mechi 10 kucheza na timu combination ile mechi 10, lakini ikifika zaidi ya mechi 10 itakuwa ni balaa.
mmekuwa na wachezaji wengi wenye quality. Hebu tupangie kikosi ambacho wewe mwenyewe ukikaa ukakitazama unajua kabisa hapa tunaenda Young Africans ya Toki.
Mimi nafikiri kwa sababu nimecheza mpira siwezi kupanga kikosi leo. Leo ni Alhamisi. Sawa. Leo ni Alhamisi. Jumapili bado kuna siku 3 mbele. Sawa? Kuna siku 3 au 4 mbele. Ushaelewa? Hujui yule utakayempanga ataamkaje. Hawa ni wanadamu. Sawa? Mimi nafikiri tusubiri tu siku ya Jumapili ifike. Tuamke salama, tujue Steve Barker anapanga kikosi gani kutokana na utimamu wa mwili wa wachezaji utakavyoamka nao.
Mnaridhika na eneo la goalkeeping ambalo kwa sasa anacheza mchezaji wenu mpya Jibril Kasali?
Lazima tulizike kwa sababu ndio golikipa tuliokuwa naye. Sasa kama ukulizika, nani golikipa mwingine ambaye utakuwa naye? Kwa sababu magolikipa wengine wote wawili, wale magolikipa bora wote wawili ni wagonjwa, wanaendelea na injury. Yule lazima tulizike naye. Mimi na imani kabisa amecheza vizuri na ataendelea kucheza vizuri. Na nafikiri hata dabi atacheza vizuri kwa sababu ni golikipa mkubwa, ni wa timu ya taifa ya Niger, timu ya taifa ya Niger, na amecheza michezo mikubwa na amekwenda kucheza mpaka Ulaya. Mimi nafikiri hata tishika na dabi.
Kuelekea dabi, ikitokea mmepoteza mchezo ule, mtakuwa mmepishana na Young Africans alama 8. Huoni kama alama zitakuwa ni nyingi sana, na ikiwa mmeenda kushinda mchezo ule inamaanisha mtakuwa mmelipunguza gap. Young Africans mpaka sasa mmeachana alama 5. Ikitokea ameenda kushinda mchezo ule, mtakuwa mmeachana alama 8.
Haitusumbui alama 8. Kwa sababu gani? 2003 mechi ya mwisho ndio iliamua. Mimi nilikuwa mpaka tunaondoka 2003 mechi ya mwisho asubuhi. Mimi natakiwa niwe mtu wa tatu, Yanga awe bingwa. Lakini nilikuwa bingwa misiku saa 12 jioni, saa 1 jioni mimi nilikuwa bingwa. Huyu aliyotoka kuwa bingwa kaacha kanga Mbeya, walitembea kwa mguu. Wakina Msajigwa, wakina Ivo Mapunda na kanga wote wakachukua bure Mbeya. Wala hiyo hainisumbui. Kwa wanapoenda nisumbui kwa sababu Yanga unasema mwaka 2003 Yanga alikuwa anakwenda kucheza na Prison ya Mbeya. Sawa. Mtibwa Sugar anakwenda kucheza na timu ya vijana, kuna timu moja ya Kinondoni ilikuwa ndio vijana ya Idi Azani. Wanacheza Tanga. Mimi nacheza na Polisi Dodoma. Sawa, tunachezea Morogoro uwanja wa Jamhuri. Yeye anacheza Mbeya. Yanga akidraw, Mtibwa akishinda ni bingwa. Mimi sina matumaini yote ya kuwa bingwa. Mimi nataka kuwa mtu wa tatu. Lakini cha ajabu angalia, Yanga alichukua goli 3-2, alifungwa na Prison 3-2. Na Mtibwa akafungwa 2-1. Na mimi nikawafunga Polisi goli 2-0. Mimi nikawa bingwa. Watu waliacha kanga kwa wametembea kwa mguu. Walichana bakola kwa mguu. Kwa hilo wale sikutishe. Twende ligi haijaisha. Tufike mpaka ligi ifike mwisho. Haya maneno ya katikati, Yanga hana ahadi na Mungu kwamba atashinda mechi zote, kwamba hata draw. Unajua watu wanapenda kuzungumza tu, wale ni wanadamu. So wanacheza na mili inachoka. Twende mpaka mwisho, twende mpaka mechi ya mwisho ndio tutajua bingwa nani. Lakini haya maneno ya hapa katikati, haya maneno ya kimipasho wala hayatutishi sisi hayo. Hayatusumbui.
Nidhamu za wachezaji katika kikosi chenu, mchezaji kama Jonathan Sowah anatolewa katika mazoezi na kurudishwa Dar es Salaam kutokana na nidhamu yake kushuka. Unalizungumziaje?
Sishangai wachezaji kama wale duniani wako wengi. Sawa sawa, wachezaji kama wale duniani wako wengi. Kinachotakiwa tu mwalimu kumvumilia, kwa sababu tumekuta wamepita kama kina Sampaio, walikuwa wachezaji wa timu ya taifa Brazil. Walikuwa na shida. Unasikia? Walikuwa wakina huyu nani hawa, huyu mchezaji mmoja kwa nani huyu? Baadaye akaenda Italia. Naye alikuwa na shida. Sawa, mchezaji anaweza kawa na shida, lakini angalia uchezaji wake. Mwalimu atakao uangalie, je, kwenye kazi yake anafanya vizuri? Swala la mambo yake binafsi wewe usiajali sana, angalia kwenye kazi yake anafanya vizuri. Ushaelewa? Kwenye kazi yake anafanya vizuri. Na ndio maana hata kocha Milovan, sawa, Milovan alimwambia huyu nini, huyu mchezaji huyu nani, huyu alitoka Azam Kongo afa alipata ajali hapa, nani huyu? Alipata ajali hapa nini cha ng'ombe hapa, marehemu yule Mkongo. Sawa? Mafisango. Sawa, Mafisango alikuwa mlevi, lakini alisema hivi, mimi nachotaka kuangalia uwanjani, kama anacheza vizuri uwanjani, hizo stali zake moja akafanya. Kulikuwa kuna kina Luna Boban, walikuwa korofi, lakini mwalimu aliangalia ufanyaji kazi yake uwanjani ukoje. Kwa hiyo mwalimu Steve Barker anachotakiwa aangalie Jonathan Sowah kama ni mtovu wa nidhamu kwenye maisha yake, lakini kama je akimpanga kiwanjani anatimiza majukumu yake.
Katika
Kama anatimiza majukumu yake, mimi nafikiri anatakiwa aweze kuishi na watu wa kabila hiyo. Wako wengi.
duniani. Wachezaji kama wakorofi wako wengi.
Basi Mzee Malinyi, nikutakia kila la heri kuelekea mchezo unaofuata siku ya Jumapili.
Asante sana. Mimi nasema tukutane Unguja.
Mapema mapema, muiogope.
Tukutane Unguja. Hakuna shida, tukutane Unguja. Kama unakuja Unguja, mimi nafikiri 11:30 nitakuwa nimeshatua Unguja.
Shukrani sana.